Kaa kitu mambo. Jaribu kuangalia hizi chats nione kama ita work. Probably, but there is something you're hiding from me. Gari hiyo sijui. So basically hizo ndio charts zenye ziko, zingine nitaziangalia nijue vile nitazipata, but nataka kuwafungulia comment section ili mtoe maoni yenu hapo kwa comments, na lawyers wenye wako kwa nyumba akina Mwiti na wacheki na waona sana, mniambie now you lawyers, what are you saying? Je, maloya mnasema nini? Chats mumeona ni noma si noma? Eh? Maoni yenu ni yapi hapo?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mko na upumbavu sana. Yesterday I was just doing a random call to this Kamba artist. Jana mchana nilifanya random call kwa Kamba artist. Kwanza nilianza na Wabenga, nikawapigia watano. Nikatoka hapo nikaenda kwa gospel artist, nikapigia wanne. Alafu majibu yenye nilipata ndio nawapea sasa. Na walikuwa wameniambia nisiwaambie. Walikuwa wameniambia nisiwaambie. Hao maumbwa nilikiwapigia jana simu nikauliza kuhusu Katue, wakaniambia acha akufie kule yuko. Kama wewe ni Kamba artist na jana nimekupigia, ujue nilikurecord na post recording yako ndio wajue marafiki. Mimi niko hapa ku unleash your friends. Kwanza kuna ng'ombe ingine imesapotiwa na Katue muda mrefu, alafu jana nimempigia akasema usuni ndia, usuni ndia kumani na nyinyi wote. Kama jana nimekupigia artist na wewe ni benga artist, wewe ni umbwa. Starting with Katombi ndia eno ng'ombe ya muthemba mbulicha mwehu nyinyi. Narudi kwenu na nawapatianga hints za kenye
Chifo. Ah, sawa basi uone nitakupigia maita basi.
We, Kioi,
Ama
itabidi umerudi bana bro,
ona nakupigia masaa zingine hapa.
usiingie chai hivyo.
Kwanza ni attend huyu alafu nirudi hapa. Hawa leo kuna watu nataka kupasha hapa sasa na wanipatie amani ni wapashe. Ya live kwanza.
Haina mambo, haina mambo.
Mambo.
Hey.
Sasa ni end live. Kuna mtu nataka nimpashe hapa. Amenizoea vibaya. Na sasa haitaki. Yaani simu naye ni mkebe ya jamani, kanunue simu. Do acha kwanza niwafungulie comment, you instruct me if I'm able to nizipange ziende na alignment vizuri from the word go.
Nipange hizi chats. Wacha nizipange zote. But at this point, yes, they met kwa nyumba ya Alois. Na according to me, nimewambia niko kwa police station. According to me, I want to meet the officer mwenye ako na hii kesi to analyze hizi chats, kwa sababu the accused person and the complainant was so much texting. But this is the truth. You wanna hear the truth? This is the truth. They had sex. That is the truth. That is the truth. Mimi ndio nimepitia simu ya Alois. They had it. Na nimemuuliza Alois, "Did you have it?" Akasema no. Lakini kwa simu nimepita nayo vizuri, nimepitia simu ya Alois yote na ikapelekwa kwa iko na huyo officer. But the truth is the guy aliitisha sex because walipofika kwa nyumba walishikana shikana. There is another text that is saying, oh, he expected more, he expected much. Mtu akisema ilikuwa iende four rounds but zilienda mbili, but they had it. I'm not incriminating him. Mi niko kwa police station. I'm being honest with you. Hampendi kuambia ukweli. Hampendi kuambia ukweli. The boy is kind of 16. Na ngoja kwenda kuona kwa OB. 16 hapo 17. Okay? He's a minor. Sasa nisiongee. Juu minute he didn't force him. The guy wanted it, by the way. Mi hata niko ready. Si niko police station, wakitaka wanishike for incriminating. So sasa niulize, mmeniambia Kioi enda ujue the truth. Nimewapea the truth. Then mnaanza kuniambia you are incriminating the boy, sijui Alois or what. See, you wanted the truth. Me, I will speak what I know, what I have seen. But according to the charts, boy alienda akaambia wazazi, kuambia wazazi, wazazi ndio walistaki. So the minor is there. The minor is the complainant here. The minor is the complainant. Ameambia wazazi, wazazi wamejaa huku, wako watu 14. Wazazi wako huku wote, watu 14. Na Alois has nobody here. Lakini nimewambia mwambie Kolo asijaribu kukaribia penye Kioi yuko ama nijue penye yuko juu niko na warrant of arrest. Hata akifika hapa hata hataona Alois, kwanza yeye aingie ndani aniambie nilijipaka nini nikafura, na nipeane medical records tuone how will it be. Na mimi sijaambia Collins usikuje, nimekwambia ukuje ndio ikuwe rahisi kwangu kupata. Juu situmii DCI, utakuwa umekuja. Kuja Collins, wewe kuja, utafute tena cash bill ya kujitoa. But the boy aliitaka sana. By the way, sijui kama anaweza shout, but Collins ndiye nani huyu kijana ndiye alitaka hii sex sana. Chat ziko evidence. Lakini Alois, Mbona wewe uko vile ulikula pesa ya Nelson? Because nilitomba mama yako akalipa. I paid 100,000, so Inge Kores paid 80,000. Go confirm from the family. Na ni mtu wa TikTok alikula, a famous big TikToker here. And you are incriminating Peter. Wewe kuja unishike. Hii kesi sio rahisi guys. I think the only way to solve this case is for Alois to talk with the complainant or we approach the complainant's family. What or withdraw. Because after this, this is a blackmail case, by the way. Haya, mi naongelea na ripoti zikiwa Githurai Mwiki police station. Siwezi wadanganya. Hata naweza wapatia proof that I am from there. I'm here. I'm here. Let me show you. Kwani naweza danganya? If you can really check very well. Yes. Poa sana. Uko vizuri? Uko best? Nikuje? Poa sana.
Unafanya nini station?
Mimi nimeshikwa. Walinishika na bunduki lakini hawana proof. Uko sawa? Wewe umekuja kufanya nini?
Nafanyanga huko.
Wewe ni wa hapa? Na huyu.
Simwambie Mwatu.
Mko poa lakini?
Hatuna mambo.
There is a small issue tuna solve hapa.
Haina mambo.
Alafu tutaongea.
Sawa.
Okay.
TikToker, TikToker.
Hi.
Hi, how are you? Uko poa?
Naitwa Kioi na kuja kwa hiyo ofisi. Sawa. Niambie. Peleka ushenzi na huko. Wewe nikwambie, the moment you started trash talking about me, no. Sisi naweza kukuwekelea kofi moja wanishike saa hii. Niondolee hapo ujinga. Na nitakugonga saa hii, uniondokee kabisa. Mbweha wewe. Hapo nafikiri jidi police station naogopa. Takulima mama yako akusahau mamako wewe mbwa. I don't. Kwa sana.
Eh, hii story ni noma. Mimi sikuwa najua iko hivyo.
Alafu mbweha anakuja kuniona hapa kunivisit hapa, na alikuwa anakuja kuniambia kuniongelesha ongelesha upumbavu hapa. Niambie.
Kutoka kwa history, I don't know, I just wish him all the best. Hii ni noma. Hii ni noma.
Kama unajua tu wewe unaniongeleanga vibaya na nakujua, usinikaribie juu hata kesho unaweza kukua. I am very serious on that. Unajua hata complainant wakitaka kutoa hii kesi inaweza kuwa moved to state. Unajua ni kama kuua, ukiua mtu it's a state case. Defilement is a state case. Which other? Okay, rape is a state case kama, lakini rape is not that serious, inaweza withdrawiwa. Lakini this one is serious for real. But what
Hakuwa anajua huyu mtoto ni underage.
Hiyo kumkaribisha kwanza kwake, alafu kuna kitu Alois alianza kuongea live ile saa imerekodiwa, imechukuliwa na hiyo polisi. Wacha tuongee. Wacha tuongee tuone kama at this moment wanaweza withdraw. Kwa sababu unajua Defilement, sawa.
Aje.
This case, hii kesi haitaki kukimbilia kwenda kuchanga. Hii kesi haitakikani kuchanga. Not this. Mimi nimekuja police station to confirm the matter and to know how to solve the matter. Iishie hapo penye iko, si kuchanga. Hata sasa mchange 100,000, 200,000 umtoe hapa, ikifika kotini inakuanga na bondi ya 500,000, cash bill ya 100,000. Yes, lakini because walikuwa na maelewano, hiyo ndio tunataka tuangalia hapa, kama wanaweza kutusikiza tuongee na wao. So wacha tuongee na madam because ni madam ako na kesi, na madam akiwa na kesi yako ya defilement, sodomy, rape inakuanga mbaya. Hii ni familia A iongee na familia B. Alafu the fact that these are minor, it brings a lot of a different. Kuna chats hapa, si ziko hapa, kwani si nimewaonesha ama niwaoneshe tena? Tena niwaoneshe, si chats ziko hapa. Some of the chats are here. These are set up, but acha tuone vile itakuwa. Okay. Wamejuana for 5 months. Hiyo ndio Alois ameniambia. Nataka niseme nini sasa? Si nimewambia. Guys, wachani nione huyo madam mwenye ako na kesi, then I'm coming back niwaambie. Si ni sawa? Lakini the girl, I know you're watching me.
Umekuja kunisalimia salimia upuzi hapa. Do you remember ukipanda kwa live ya Ketu kinisengenya? Nitakupiga vibaya niwekwe hapa ndani sahii badala ya Alois. Go back home. Umesikia? Unasikia? Nitakuwekelea mangumi sahi na niko kwa police station, siongei nilikuwa nje. Nitakupigia hapa kwa hii police station na utawekwa hapo ndani, na sitakuwa nimekuacha ukuwa normal. Ndaharibu waya moja yako. So let us know how it ends, then tutaongea baadaye. How old is the minor? 15, 16. Chiri nipigie, Chiri nipigie simu. Umesikia babe? Nipigie. Nitakupiga, si utani, nitakupiga. Kaa kitu ya mambo. Jaribu kuangalia hizi charts nione kama ita work. Probably, but there is something you're hiding from me. Guy hiyo sijui. So basically hizo ndio charts zenye ziko, zingine nitaziangalia nijue vile nitazipata, but nataka kuwafungulia comment section ili mtoe maoni yenu hapo kwa comments, na lawyers wenye wako kwa nyumba akina Mwiti na wacheki na waona sana, mniambie now you lawyers, what are you saying? Je, maloya mnasema nini? Chats mumeona ni noma si noma? Eh? Maoni yenu ni yapi hapo? Chai ya leo. Wacha tukotei maisha. Kijana alikuwa anataka.
P. Uko poa?
Sema ZBK.
Mi niko poa aki mwane, akipole sana kwa Alois kumwane ali aki alishikwa aki. Ah, huyo kijana amezoea kutombwa, si rahisi. Ah, huyo amezoea. Hapa hakuna mtoto aki. Ai. Huyo amezoea tarimbo. Huyo tarimbo amezoea pia. Ah, huyo amezoea tarimbo. Si ah, huyo amezoea tarimbo. Asio tia ni mara ya kwanza huyo hapana.
Waachilie tu Alois. Wanataka blackmail. Yes.
Hivyo ndio mnafanyanga.
Sasa nini? Wamwachilie tu, sema tu ukweli. Sema tu ukweli.
Wewe si juzi ulikuwa ndani kwa sababu ya hii kitu tu.
Sasa mimi nilikuwa ndani wapi? Mimi na drink na wababa sweetheart. So mimi siendage na lika ndogo ndogo. Yep.
Wewe unaenda kwa massage, wewe unaenda kwa massage ya baba ukiwapaka baby oil.
Siendage na mpaka na watu wapo na
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Yaani pandisha Mashira hapa anani request.
Sawa, mpandishe.
Yeah. Tafuta ya Mashira. Ya Mashira kuja niambie. Tutadili aje na hii. Kesi ni mbaya.
Peter sasa. We will check it tomorrow.
Mambo si mzuri.
Hebu nikuulize. Oh, good night. Good night, high five. Love you. Nikuulize. Ati nani amefanya nini?
Yes.
Nani amefanya nini? Kwa nini una hang hang ama ni mimi na hang hang niweke data?
Acha nikuwekee moja. Network yangu ndio haiko stable.
Ni network yangu ama ni ya Peter?
Ni yangu haiko stable. Wacha nikuje kwa guest yako. Wacha nikuje kwa guest yako.
Okay.
Nikitengeneza hii network.
Aya. Okay. Okay.
And thank you for the journey that you have been working with me. Comment section wote nawatambua. Asanteni sana kwa kunisaidia pale mnanisaidia, naendelea vizuri, matibabu inaendelea na nitawapatia updates in future.
Mi nataka kuona sura yako kwanza. Kuja leta sura hapa na nakuexpand ukae hapo. Acha ni kuexpand na ufungue sasa nini. Nataka kuona vile huko. Watu wa Gilo analia. Ni vizuri kulia, ni healthy. You release emotions by crying. Eh, yawa banange. We hata mashavu saa hii umemea ya kunona, saa hii si ile ya kufura. We saa hii mashavu uko nayo saa hii ni ya kukula, hata si ya ugonjwa. Eh, twende nalo.
Okay, thank you so much guys. God bless you all. Na mnifollow in the account yangu mpya. Sasa Emma, asubuhi nilikuwa live. Alafu watu wakakuja wakaanza kuniambia Alois, Alois. So I went to live ya Alois nikampata akiwa live na ako cell kwa custody kwa police station na alikuwa ana explain. So alisema hivi ndiyo ali explain. Now this is Alois speaking. Guys, mimi sikumkula. Alikuja, alikuwa ananichat tu, nilimjua 5 months na akakuja akaomba location yangu, nikampea location, akakuja, alikuwa mteja wangu wa mandazi. Alafu hiyo siku alikuja, alipoingia tu kwa nyumba hivi akaanza kunishika msolombo. Nikamwambia basi funga live. Funga live tuongee. Nikamwongelesha Alois, nikamwambia Alois, my brother, ulifanya? Akaniambia mimi nilimwalika kwangu, alipokuja tulikuwa tumekaa tu chini, akaanza kuishika, akaizungusha zungusha, akazungusha zungusha, nikamsukuma, nikamwambia we hapana. Haya, nikamwambia alipozungusha what was your action? Akaniambia alimsukuma tu, kijana akatoka akikimbia. Sasa akakimbia police station. Sasa Nikamuuliza wacha nikuje. Nikapigia rafiki yangu mmoja akaniambia yeye hawezi toka hapo bila mafuta. Nikamuuliza, nikamwambia Alois, na mimi situmi mafuta ya kwa mtu. Akatuma mafuta, tukaenda. Alituma 2020 ndio nikajua ni serious. Kufika huko, Alois amefungiwa. Nikamuuliza Alois, kwani hukulipana? Nani Alois, umekula, umepika mandazi, ukakula mandazi, ukakula customer? Akaniambia yenyewe sikumkula Peter. Nikanyamaza, nikamwacha kwanza, nikampatia time. Nikaenda nikakuta kijana. Nikasema, nikaambia alikuwa na uniform. Nikamwambia, ni wewe? Akasema ni mimi client. Ni nini imefanyika? Akaniuliza unamjua Alois? Nikamwambia namjua. How old are you? Akaniambia 16. Ako na uniform. Nikamwambia 16. Oh. Na sasa nini ili happen? Kijana akaniambia nilienda kwa Alois, aliniita, alikuwa anatupikianga mandazi. Nilipofika kwake akanihug nikamwaga. Ukamwaga nini? Huku chini. Nimuuliza kwa nini mwaga haraka? One minute man. Akasema nilimwaga tu. Nikamwambia sasa nini ingine alikufanya? Akaadmit alimshikashika. Nikamwambia sawa, tulia hapo. Na mmejuana muda gani? Akaniambia tumejuana muda mrefu. Nikamwambia nionyeshe chat zenu na Alois. Akaniambia hana, because alikuwa anaweka ile ya disappearing. Lakini mimi unajua wenye walituma. Mimi nikafika kwa simu ya Alois. Haraka haraka nikatype jina science, nikaona nini chat hizi grrr, screenshot nini zile nimeokota okota maokoto. Nikajitumia zote. Ba. Kwa simu yangu. Nikaenda cyber nikatoa hizo makaratasi zote. Iko hapa ndaonesha chats. Nikafuatilia hii chats, hizi chats ziko hapa na kuambia mudo wa nyumba. Nitakuonesha kama 5 ama 10. Wacha niweke big screen na unaweza wafungia nini comments kidogo wasome wenyewe. Waseme kama tunadanganya. Haya, here we go. Here we go. Some of the chats that are here. Some of the chats that are here. Ziko hapa. Watu wanasema ni uongo, ni uongo. Ziko chats ziko hapa. So chats number 1, we have this chats, na nitapeleka tu vizuri polepole ili muweze kuzisoma. Twende kwa chat kama hii dogo tu. My network is hanging, yes, but I hope itakuwa tu sahi sahi. I hope itakuwa tu sasa hivi. Emma, zinatokea na upande wako?
No.
Ama nikutumie wewe zote? Kwa sababu network yangu ina lag, lakini
uko kwa green screen lakini haijaleta bado.
Nirudishie. I'm trying to put them. Wait. Ngoja kidogo tu. Emma, acha, ebu endelea kuongea na wao, interact with them, nikutumia zote kwa WhatsApp. Wewe ndio utaweza kuweka. Yaani kutumia zote kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp.
Ndio hizo, si ndio hizo zimekuja Peter? Peter, si zilikuwa zimekuja?
Ah, zimekuja?
Ulikuwa umeshaanza, zilikuwa zimeapia.
Okay, basi nione.
Wewe uko na haraka. Ndio hizo.
Aya, weka hii, weka ile guest yako.
Jana
Weka nini? Weka grid ndio itazosomeka. Change grid.
Grid inawekangwa aje?
Weka grid. Weka setup yako ya guest grid.
Hebu ni
Unafinya kwa guest, then hapo juu kwa settings grid, alafu una confirm.
ni Hiyo.
Aha. Yes. So
Sherehe ukuwa tatu, pombe, movies na sex. So unaongelelea gani? Akasema sex. Akacheka ha ha ha. Unadai? Akasema na nani sasa? Ndio nataka uniambie wewe. Twende next. Sasa mwenye ako kwa green ni nani Peter? Si tuelezee kwanza tusisome vitu hatuyuko nako.
Mwenye ako kwa green ni Alois na ule mwingine ni huyo kijana. Unaelewa? Saa hii unasoma kuna kitu iko hapo?
Oh. Aeka tena na utulie tu ipe time.
Okay.
Alois haki amejiingiza wapi? Haisomeki. Oh, inasomeka. Ujaenda church Alois? Si nilikushow siendi leo. Okay, sawa sawa. Uko home saa hizi? Yap. Umetokea? Mimi niko kwa nyumba. Uko kwa nyumba peke yako? Ya, wewe unadu? Huyu naye alikuwa na mokio mingi. Huyu mkoshua akipigwa hiyo matako yake kiboko mzuri. Haezi soma. Huyu ni kijana wa 16 years alikuwa anaandika hivyo. Akasema nakula lunch. Sasa nikikam alafu unatoa haraka. Mko sure kijana akaweza pigwa kofi moja ya hiyo mkundudhe haiwezi fikiria. Niambie unadai aje? Form kejani. Unaishi saidi gani? Pombe ama? Ahaha, wewe huwa unakunywa pombe. Next. Napita uko na haraka. Hizo zote ulirecord, uli screenshot saa ngapi? Nione kaa naeza come. Wacha mimi ni watch movie baadaye. Gani? Unakula nini by the way? We toa huh? Tu, what is that? Ya chenye tutadu. Oh, toa fomu ya kenye tutadu, mi sina shida. Ugali. Niambie tu sina idea. Ha ha ha, we fikiria. Huyu kijana alikuwa na nyege Peter. Hebu next. Yaani kumbe mnaombananga hivi. Hii ya magei ni funny. Wa. Naivas ndo tuendanishe na wewe. Ndio naenda. Nikukute wapi? Unataka twende home? Yeah, ndio nikuulize, ndio nakuuliza uko wapi? Naivas si umesema iko church bado? Zii, nishatoka. Ndio maana siendangi kanisa. Niliwaambia watu wabaya ndio wamejificha huko, mmejaa huko. Mara unakula, mara uko church, mara umetoka na kuja. Alijipeleka. Okay, wewe unafikiria nini Alois? As in, okay, niambie wewe ulikuwa unataka aje usijifiche kama sema nikusikize. Z, nothing, absolutely nothing. Pia mimi nothing, ndio nashangaa unasema kuna kitu na kuficha. It's okay kwa kasi. Bado una watch Z.
Na walikatiana muda mrefu. Mmoja ana play hard to get. Unataka utaki. Sisi unaombanaga haraka. Sisi unaomba unapewa ama unanyimwa. Sasa Alois alijiingiza wapi? Niko kwa unadu, niko kwa simu. Oh, ulikuwa unataka aje? Si useme lakini unaishi wapi? Kumbe huyu kijana alikuwa anatafuta mpaka kwenye Alois anaishi. Then nirudi saa hizi. Nafaa nifike Roysambu. Unaendea nini Roysambu? Kuchill. Na nani? Na kazini yangu. Si muna chat huku nje. Ukiniambia hi hi, nikwambie hi to you. Uendelee hapo na kublock. Jibu swali Alois noma. Si nimekuuliza hunijibu. Sawa. Wewe ulikuwa unataka aje? Aje. Haha, lakini mimi siwezi kama huko kwako. Kuna kitu unaficha, just open up. Yeah. Pita na uli screenshot mingi. Ah, twende ya mwisho. Nimeona. Uko wapi saa nishatoka, wacha nirudi fiti. Uko na jokes kijana. Niambie unadai aje ndio nikwambie kwenye naishi. Kumbe huyu kijana ndio alitafuta Alois. Kwa nini wewe kijana ulitaka Alois afungwe? Unaona vile uli insist ni wewe unamtaka kashetani. Ni wewe yuko straightforward. Sijui mbona you are not straightforward. Tuende mbele. Mi nimechoka na kusoma. Rudi kwa screen utuambie alimkula ama hakumkula. Mwenye ulifunga comment kumfungua. Fungua, fungulia watu, unafunga ya nini?
Now,
Watu wa nimechoka na kusoma hata na struggle. Lakini ukiangalia vizuri si kijana ni yeye alikuwa na nyege.
Yeah, of course, a lot happened. Now, the good thing, I recorded the guy nikiminterrogate. Na the reason nilirecord huyu kijana ndio nijue ile side ya ukweli enye aliniambia. First aliniambia ni alijipeleka, akaniambia alimwaga, akaniambia hakuniambia alimkula, aliniambia hiyo part haizi explain sana, lakini hiyo kitu ilifanyika. Nikamwambia kitu gani? Alafu akaniambia pia kuhusu wakati alienda, sijui wazazi walimpeleka, akaniambia tu something to do with the family, kitu ambayo itasaidia Alois about kuwa manipulated because hata hakuwa na hiyo idea. And then nikamuuliza about medication. The doctor clearly indicated that it is not a fresh thing. Again, I was able to get the years za mtoto. Alizaliwa tarehe 15 July 2007, tukicount sahii ni 19 years. Na
Huyo ako
baba ya mtoto ndiye ana insist sana, ni kama kuna kitu ilikuwa behind it, but at the end of the day amechukuliwa vidole, ametolewa, amechukuliwa vidole, kesho atakuwa ameshakuwa processed, statement yake imekuwa recorded, so kesho atakuwa kotini virtually, so that we know his fate, either cash bail or bond. Up to this moment hakuna mahali pesa imetajwa, ni kesho ndio itatajwa. Na wale wanataka kujua ako wapi, ako Githurai Mwiki Police Station. The reason why I have come up and brought this issue here is because Alois himself made it on public, and I am not incriminating him. Instead, I'm just trying to bring it to the public that I'm not defending Alois, and neither do I defend the other guy, because it seems they know each other. For you to come along kuchat na mtu all that long, ukuwe na hiyo time, because mi mwanaume hata akinichat hi hi, kama unipigii simu uniambie kenye unataka, I cannot continue chatting with you unless there's something that we are discussing, important business or something to do with that. If you can check the conversation while kulikuwa na mmoja na play hard to get, kuna mwingine alikuwa anajipa, Unaona tu, unanielewa?
Kijana anajipa kujipa, tusiseme ati kuna mmoja.
According to
Alois from the word go kept asking the boy, "What do you want? Can you be straightforward?"
Yes, what do you want?
Can I insist kakimwambia, "Can I come?"
Yes.
Alois mostly alikuwa anamuuliza unadu, who are you chilling with, what are you doing? So Alois hapa ni akuwe na hapa. Nikuulize, kijana alipelekwa akapimwa Mkunduthe?
That's why I'm mentioning something to do with not fresh.
So amekuwa akisetiana.
Yani, I mean it is not a fresh thing. Kama kwa mfano ni kesi na ubakaji, wakati unapimwa kuna vitu ambayo hufai kufanya wakati umeshafanyiwa kitendo hicho, zile nguo, mavazi, the state that you are, waende waone kama kuna any whatever itapatikana ndani yako, waenda wakaestablish kama if it was a minor, if the hymen was broken, something to do with that. But bringing this case to an instant state ya kusema ni minor, the only way saizi Alois anaweza jipata mahali pakubwa pabaya if the parents can prove that this is a minor. But up to this point, I trust that this is a setup, this is a blackmail thing, na ni kitu ambayo imekuwa maybe akifanya hapo nyuma, only that Alois ndiye amekuwa kwa limelight. Tunaelewana?
Aya, nikuulize, wakati uliuliza, unajua wewe ni mtu Peter, unaelewa hizi kesi.
Yes.
Alois kijana alipimwa Mkunduthe ikaonekana imekuwa ikikulwa, ukweli?
Of course, yeah.
So angepimwa immediately, semen ya Alois ingepatikana. Si wanasema wote, si huyu mmoja alisema yeye alimwaga.
Of course, kama Alois kama angepimwa na daktari, there is a DNA test that will be done for both. Unanielewa?
Yes.
So that if the substance that has been obtained from the young guy ikimatch na Alois, then it is definitely something to do with the case. Tunaelewana? But for now, at this point, walikuwa na barua ya hospitali hapo, but the doctor will be there.
Yeah. So was it done?
The doctor will also be there to testify. You know, kwa kesi kama hii ya Alois, it is difficult for now ikiwa judge. You know, the first thing that happens tomorrow is plea taking. Plea taking, akubali ama akatae, then mention, then hearing. After hapo sasa ndio witness wanakuja na kuna defense. Na the reason why nilirekodi hii conversation yangu na ule kijana is to be able niweke kwa flash, niipeane kwa court, ili hata kama atakuwa anataka defense inaweza kumfanya nini, kumtoa ama kumweka. Ni maneno yako tu kutoka kwa kesi ama kutoka kwa kesi.
So Alois yeye alikuwa na view, a view once.
That is
Alois yeye alikuwa na ile ya read, ile ya kufutika inaitangwa aje?
yes.
Ile ya kufutika inaitwa aje? Ile na mimi sipendi mtu ananichat na uto tu vitu. Kwanza mtu wa disappearing na kublockingi. Peleka insecurity zako kwako. Alois ni yeye alikuwa na disappearing.
Huyo kijana ndiye alikuwa ameset disappearing. Sasa Alois akakuwa mjanja, akakuwa anazikeep hizo conversation, anatoa disappearing, something to do with that. But also in such cases, in such incidences, you have to understand one 400 4,000 people should understand this, that ukiweka disappearing ama ukienda kwa delete all, there is nothing like delete for all, because if ukienda kwa settings kwa ya WhatsApp, uko kwa settings ya WhatsApp utapata chat zenu zote zenye mmewahi chat mtu.
Oh.
Also the phone will be the guy's phone will be confiscated, ipelekwe kwa laboratory, ifanyiwe itolewe results, itolewe chat za WhatsApp, itolewe kwa message, itolewe kwa call, kila kitu, alafu itakuja ina certificate. So you will be able to know kuanzia hiyo simu aanze kuchat, walichat nini. Hakunanga kitu inaitwa delete for all. There is nothing like delete for all. If you're deleting for all, It is just something that you unajifurahisha wewe. But if one wants to get those messages back, they will just use the same method na itapelekwa tu hapo headquarters na itatolewa, itarudishwa tu. The phone will be back as normal, kila kitu. Yeah.
Another question. Tuseme saa hii Alois apatikane ako innocent. Are they going to pay him for the damages? Akiwashtaki sasa.
Of course, once you win, once the judge, kama uko na lawyer mzuri, once the judge pronounced that you are acquitted of an offense, after everything that has been done, the forensic analysis, the charts have been shown, the proof of not guilty, the grounds have stood well. After you have done that, the complainant, the accused person immediately stands a ground in that court of law to raise a hand and countersue the person. Na anaweza kurudishwa pale, na ujue the same judgment will be used against the complainant, and the complainant gets to pay damages because one, there is about public image that umeharibu ya mtu, the morals or whatever you have done, vile umempatia stress, huyu mtu anaweza kuwa amevutwa kazi. There are things that you can do immediately if you have been acquitted from the case. If the case has been quashed in the court of law, you countersue the person that has really taken you to court. Yes.
So saa hii Alois ako Githurai.
Yeah, the first process kesho ni here, kesho wataenda kwanza plea taking. Plea taking don't have to talk about. Plea taking is all about you have been accused of doing this on a certain date at this hour. Do you plead guilty or not? In such incidences, this one is a very high crime, and you see in this something to do with pedophilia, something to do with rape cases, something to do with murder, something to do with robbery and violence. Those cases you don't plead guilty, because if you plead guilty utapimwa akili kwanza kama kuna wazimu. Then the judge will tell you again, this case that has been presented before you or before me, it can accrue to either 10 years or life imprisonment if the case has been proved beyond reasonable doubt that you truly you did that. But at the end of the day, you have to first plead not guilty or guilty. For now, again, tomorrow it will be only day one. There will be again another 7 days or 14 days, depending on the matter. Then it will be presented again for another mention or for hearing. Then watakuwa na hearing, utakuwa na matime ya kuleta witnesses, utakuwa na time pia ya kufanya defense, na alafu watakuja kufanya ruling, alafu sentencing kama iko. That is it.
I just feel bad for Alois, eh? Looking at the charts, eh?
I also feel
From what I have read, it's clearly that this is a clear setup.
Yes.
Hiyo ni a clear
So kesho, because itakuwa hapo, kesho ikikuwa hapo, the first thing they have to present ni kuangalia kama ni minor. Juu hata pia ukidanganya I am a minor and you are not, unaendaga kupimwa miaka. Trust you me. Ukisema wewe ni minor na wewe sio minor, ukileta any, if a lawyer brings a doubt of you not being a minor, unarudishwa, unaenda kupimwa miaka, inaletwa kotini, na hiyo hainanga ati oh, because inaangaliwa, all forensics will be there for real. Yes, this is a process.
Cindy, nilikuwa naambiwa story na nani ukoaje?
MC, this case is not just like ya wizi.
Kidogo tu Cindy.
Okay, this case iko inaweza enda hata 10 years ama 15 ama hata 100 years, depending on the nature of the offense, the forensics, depending on the IO, and also the IO report. Kuna kuanga na arresting officers na IO. The IO is the officer in charge of the matter.
I think nani alikuwa anani
Trust you me that if the ako ndani, ako ndani guys, ako ndani sasa hivi. Na wale watu wanasema okay, amefura, Kioi amefura, ni madawa reactions na nini, but for now I'm still doing well. So guys, sina haja ya kushinda kuwapatia mkwe worried. Yeah.
Wow.
So do you have any other question for me?
I feel bad for Alois, eh?
No, I don't. I feel bad for Alois knowing how disciplined Alois is. Karembo, I hope unasikia hii. Ni wewe unapenda kukula mikundu za vijana wadogo wadogo. Karembo ako hapa na kuwa invite kwako. I hope now you are learning. Nimeona ukicheza cheza na kale ka Rafaela ako katakuingiza ndani baba, katakuingiza umee nywele mpaka kwa kiuno. Karembo ni mwingine. Karembo ni unanisikia Karembo? Ndio huyu hapa, kuja hapa. Karembo unasikia? Na ninaishingi kukuimbia hiyo kitu. Ako katakuingiza ndani, utamea nywele mpaka kwa mapua ndani.
Ngoja tu.
Na nilikwambia ako ka Rafaela ni kakengine kamesha kuonyesha kabisa kako na tu signs kwa kukukatia kana kuita babes kana Karembo.
Hajawahi niita babe. Yes.
Alikuwa anakuita kwa live yako.
Ema mambo.
Ah, sasa mkunduze zimekomaa kama hivi.
Hajawahi niita babes woi. Rafael hajawahi niita babes.
Alikuwa anakuita babe. Wakakuja wakaripoti kwangu. Karembo, ng'ang'ana na watu kama huyu. Huyu mkundudhe yake imezoea.
Mashir, what Mashir, for my sanity, let me just drop.
Let me tell you something. You know when I say things mimi naisemanga vile iko. We need to avoid having conversations with minors. Itakufunga? Rafael wa kuosha vyombo. Eh. Because one thing that I will tell you for sure, no one is going to accept you. At least hata nani anachezanga chini juu anakuanga na bibi huyo huyo nani. But I still feel bad. Ni nani amepanda hapa juu naona blackout? Ni nani ako hapa saa hii juu naona blackout?
Ni mimi Karembo.
Wewe si nimekukanya kuhusu wako ka kijana.
Ema, lakini huyu Rafsi amemaliza shule.
Sitaki kujua amemaliza ama hajamaliza. Kula nini mkundu zimezoea, acha nani na ako ka kijana.
Ah, ni yeye tu ndio.
Karembo unafanya nini kwa giza?
Hayuko kwa giza.
Si uko kwa giza hadi nimefungua kamera.
Siwaoni. Saa hii ndio nakuona.
Unaweza muona?
E, nawaona mababy girl wawili.
Uko aje? Wewe maji.
Mu invite tu vijana tu.
Unasemaje Ema, tusifanye nini, tusidinye hao wa vijana wadogo.
Mnauliza nini tu vijana mkundu ndogo ndogo zenye ziko na mafi kubwa.
Mimi sitaki mkundu ndogo ndogo. Hadi mkundu ndogo ndogo wamenijazia inbox, lakini sina si wapeleke, hakuna mali nawapeleka na sweets. Za hizo sweets zao zenye wanataka.
Si wa block.
Ah ah, si wa block, watagrow tu. Tutawatamani huko mbele wakishazeeka.
Karembo ni yasikiagi.
Sisi oh,
Karembo ni wewe unawa invite.
lakini ilikuwa ile shida once tu, lakini sasa I doubt kama anaweza fanya hiyo kitu Ema. No.
Hapana. Unasikia wewe? Unasisikia na masikio zako wewe? Eh? Tutaketi hapa tuwekewe chats zenyu tuone vile huwa muna chat. Tuone vile huwa mnakatiana. Mnaombananga mkundu.
Eh, amesikia Ema.
Mi uzuri nakupenda na juu nakupenda na
Eh,
Nani huyo nakuje na evidence?
wanakuambia ukweli. Sasa hebu angalia.
Nani huyo anasema hivyo Emana akuje na evidence?
pale pale Odongo pale.
Wako tu hapa kwa comment section. Ndio maana nakwambia mkule mkundu zenye
Eh,
Wachana na comment section ni walevi, wachana aki huwa anacheza na Rafael game, uliza hata watu hapo chini na
mmezoea zimekomaa. Utu Siku leo uko na kimbelembele. Nani anakuambia unipandishie pandishie watu na wewe?
mambo ya sex hatujawahi hata kutakana, hatujawahi hata Rafael mwenyewe anaweza bangi zao.
Aya, ni nani amepanda?
Levi.
Mimi unajua network yangu mi sioni.
Huyu ni Levi.
Oh. Ah, mi sioni kitu iko black. Acha ni wa screenshot muone. Hebu acha uone venye naona. Hata hawa siwaoni.
Unajua Hema ako na shida ya network.
Hata mtu anaekeanga wapi?
She's just not realize that. Ni yeye ndiye haja WhatsApp.
Network yangu ni mbaya siwaoni.
Na hivyo ndio tungehama.
No, ni Bashir.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.